Na hii ni taarifa ambayo si njema masikioni pa wengi, ambapo watu wawili wamefariki mkoani Kagera katika matukio mawili tofauti, likiwamo la mzee Laurian Kakoto mwenye umri wa miaka 80, mkazi wa kijiji cha Ihunga kata ya Kishanda wilayani Muleba, ambaye pia amegundulika kukatwa sehemu zake za siri. Taarifa kutoka Bukoba inasomwa na Juma Idi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Revocatus Malimi amesema kuwa baba huyo aliondoka nyumbani Januari 7 mwaka huu kwenda kuhemea, lakini hakurudi hadi maiti yake ilipogunduliwa na wananchi ikiwa imezikwa huku nyayo za miguu zikiwa zimeonekana juu ya kaburi Januari 8 saa 1 asubuhi.
Wakachimba shimo kama kaburi, lakini ni dogo, wakamzika kwa kutanguliza kichwa, wakabakiza miguu nje. Kwa hiyo watu waliopita maeneo jirani nao walishtuka kuona kama nyayo za binadamu ziko nje. Walipotoa taarifa polisi, walivyoenda kafukua na kukuta mwili wa marehemu na akatambuliwa.
Aidha, kamanda huyo amesema kuwa jeshi la polisi linaendelea kuwasaka wananchi waliojichukulia sheria mkononi kwa kuchoma moto nyumba 16 na kufyeka migomba mali za watu waliowatuhumu kumuua mwendesha bodaboda mmoja Albert Antipas aliyetoweka tangu Januari 2 mwaka huu na maiti yake kupatikana ikiwa katika bwawa la kufugia samaki Januari 7 mwaka huu.
Walianza kufata nyumba za watu ambao wao walikuwa na hisia kwamba walihusika na tukio hilo la mauaji ya huyo dereva bodaboda, na hata wengine ambao waliwahi kutuhumiwa huko nyuma kwamba wanajihusisha na uhalifu na kuanza kuchoma nyumba zao.